Mheshimiwa mjubileri wetu Padre Denis Massawe, Mheshimiwa Baba Vikari, Mheshimiwa Mkuu wa Shirika Madam Takatifu Azizi, Mheshimiwa Padre Kiongozi, wapendwa waheshimiwa mapadri, watawa wote, wapendwa wageni na waamini, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku ya furaha. Padre Denis anatufurahisha. Padre Denis anatualika leo hii kuadhimisha pamoja naye ibada hii ya misa takatifu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyomjalia tangu awe padri, alipoitwa Kristo mwingine. Tangu Mungu alipomjalia akawa padri, na kwa huduma alizozitoa kwa watu wa Mungu, leo hii anatufurahisha kwa sababu yeye anafurahi. Naomba tufurahi pamoja naye. Asante sana Baba Denis kwa jitihada zako zote hizo na safari yako nzuri ya uchapaji wa kazi katika shamba la Bwana, na hivyo leo umekuja kutuambia kwamba ulijitahidi na Mungu amekusaidia. Padre Denis anamshukuru Mungu kupitia upendo wake mkubwa, kwa sababu tunaadhimisha ibada hii ya misa kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Yeye amemchagua moyo wa Yesu ambayo ni kielelezo halisi cha mapendo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Padre Denis amekiona katika safari yake ya maisha hapa duniani na jinsi ambavyo ametembea katika mapito haya katika utume wake, akaona kuna upendo wa Mungu ulioko ndani yake. Na hivyo sasa, kwa sababu moyo wa Yesu ndio ukamilifu wa mapendo ya Mungu kwetu sisi wanadamu, basi yeye amechagua misa hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Asante sana Baba. Najua unaweza kukumbuka tarehe uliozaliwa, ukakumbuka tarehe uliopata kipaimara labda huko Munyo, au tarehe ile ulio nadhiri, na tarehe upadri, na tarehe nyingine nyingi nyingi. Hebu niambie tarehe ipi na mwaka upi ulipopata akili kwamba uko duniani? Hapo umekaa kimya. Hata wewe, hata mimi. Si unajua tarehe nyingi, umefunga ndoa, ulifanya sijui kitu gani, birthday unaadhimisha. Sasa adhimisha siku ambayo ulipata akili kwa mara ya kwanza na ukajua kwamba uko duniani. Ni tarehe ngapi na ni mwaka gani? Kama kuna mtu anayefahamu anyoshe mkono. Sasa Denis yeye anamshukuru Mungu kwa sababu ya hayo yote ambayo amemtendea tangu wakati ule amezaliwa, wala hakujua kama yuko duniani. Baadaye amefahamu kama yuko duniani na wajibu wake kama mwanadamu duniani. Basi hayo yote maisha yake tangu ukiwa mdogo, sasa unajumlisha yote, unamshukuru Mungu kwa sababu ulizaliwa, na baada ya kuzaliwa ukaishi duniani, na ukaishi duniani ukatimiza wajibu wako kama mwanadamu duniani na kama Mkristo baada ya ubatizo wako. Sasa hizo hatua ulizozipita pita zote Ndio zimekufikisha hapa ukawa kwaja kuwa padri. Na baada ya kuwa padri sasa ndio ukatimiza wajibu huo. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu leo, ndugu zangu, padri anapomshukuru Mungu na anatualika, ni hayo yote ambayo Mungu amemjalia tangu wakati huo. Lakini hasa leo hii katukutanisha kwa kujenga msingi katika maisha hayo. Sasa akawa padre na amefanya kazi kwa muda wa miaka 25, anamwambia Mungu aikarua. Hebu sasa tuone huko alikopitia. Tuangalie huko alikopitia. Huyu Denisi, nasema Denisi semi padri kwa sababu sasa kuna mahali ataitwa padri. Hebu tuangalie njia yake huyu Denisi alikopitia, tuone kama si neema za Mungu kweli. Huyu Denisi alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 1960. Kapiga piga kweli, lakini utaona kama kakijana kajuzi juzi tu. Wazazi wake waliomleta hapa duniani ni Baba Geradi na Mama Agnes. Naomba tukumbuke kidogo, Mungu awapokee kule mbinguni. Raha milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Denisi amekuwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya kuzaliwa. Denisi alianza shule kwa ajili ya kufuta ujinga mwaka 1971 hadi mwaka 1977 alisoma shule ya msingi huku huku kwetu. Basi akalelewa na wazazi wake vizuri, Mzee Geradi na Mama Agnes wakamuongoza vizuri katika imani, wakawa wanampeleka kanisani, akaona, akafurahi, akavutiwa. Basi alipata sakramenti ya ubatizo, akapata sakramenti zile za awali za kawaida, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kitubio na kipaimara. Akapata hizo. Haya ni maandalizi ya kiroho katika maisha yake. Baada ya kuendelea na maisha ya malezi katika familia na kanisani humu kwenye parokia ya Kibosho, akilelewa na mapadri wake, aliona na kutamani kuwa padre. Kuwa padre. Basi aliomba aende seminari. Alijua kwamba ni lazima afuate hatua zile zitakazomwezesha kufikia daraja takatifu ya upadre. Huyo ni Denisi jamani, eh? Tunamsema kwanza ili tumjue kwamba ni nani. Akaenda kule St. James Seminari, seminari yetu ambayo sasa hivi inajiandaa kuadhimisha miaka 100. Basi yeye ni tunda la kule seminari. Akaanza kidato cha kwanza 1978 mpaka mwaka 1981. Kidato cha kwanza hadi cha 4. Na huko huko na mimi ndio nilifahamia. Nilimkuta akiwa kidato cha 3. Basi tulimpenda na tulikuwa tunamuita Mchina. Sababu ndio alikuwa mweupe kuliko wote huko darasani. Basi watu wakaona namna hamna jina lingine ni Mchina. Kwa hiyo akaendelea sasa kule ni kidato cha kwanza mpaka cha 6. Sasa yeye amekaa huko cha kwanza mpaka cha 4. Sijui hapo alipetolea wapi. Akafika mahali Denisi huyu akaanza kuwazawaza juu ya wito wake. Je, nimeitwa kweli? Huu wito ni wa kwangu kweli? Ho. Akachomoka. Akachomoka seminarini Akafikiri aende kutafuta maisha mengine, na alipotoka huko eti anataka kuwa mwalimu. Mwalimu akafundishe wanafunzi darasani. Basi akaondoka akaenda kutafuta ualimu kule wapi? Tanga Korogwe, chuo cha ualimu, mwaka 1982. Jamani, si mnamuona anavyokwenda kwenda 82 hadi 95, miaka mitatu alipohitimu na akatunukiwa diploma ya ualimu. Alikuwa anapambana kweli. Basi lakini Yesu anamwangalia tu anavyoacha huko na huko. Anamuona tu unakwenda kule, kwenda ualimu. Huyo Denisi akaanza kwa matakwa yake mwenyewe, akaanza kwenda kufundisha kila alichokitamani. Akafundisha sasa sekondari. Ni mwalimu, amekuwa mwalimu wa sekondari, safi kabisa. Sasa baada ya kuhitimu akaenda shule moja sekondari ya Iunga na sekondari ya Meta, akafundisha huko tangu mwaka 1985 mpaka 87, miaka miwili na kitu hivi. Yesu anamwangalia tu, unahanja hanja wapi huko? Unazurura zurura wapi? Akamtokea akamwambia, Denisi, unahanja hanja wapi huku? Denisi akasikia sauti. Si master mtanisaidia. Nasikia Bwana unaniita, nasikia unaniita, nichague mimi, nitakase uovu wangu, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako. Nichague mimi, nitakase uovu wangu, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako. Lile shairi kasemaje eti? Hebu sema hapo vizuri, roho. Kumbe alitaka, yani nataka, lakini mwili dhaifu ndio kamzungusha zungusha huko. Lakini sauti hii akaisikia Yesu akimuita, na ndio akasema, nasikia sauti ya Bwana inaniita, nichague mimi niwe nani? Niwe mtumishi wako. Basi Yesu anamwambia, sikukwambia uwe padri Denisi? Uko wapi sasa? Denisi huyu akatoka spidi mbio, huyo akaenda akajikita kwenye shirika moja linaloitwa shirika la Damu Takatifu au Damu Azizi ya Yesu, ili aendelee na maisha ya upadri. Sauti ile ilimsuta, sauti ya Bwana ikamuita, akaona sina namna, akaacha yote akarudi, akaanza maisha ya malezi, maisha ya malezi ya upadri. Akaenda huko Itigi, Singida, kuanzia mwaka 1988 hadi 1990. Maisha mapya yakaanza kwake, akajisikia sasa furaha kule alikokuwa na anja anja huko, basi akawa amepata unafuu kwa sababu roho yake haikutulia mpaka pale alipokutana na sauti ya Yesu. Akaendelea na masomo ya malezi na baadaye akaenda kujifunza masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Bukoba, ya Ntungamo kule Bukoba.
Na ujue Yesu alivyokuwa anamtafuta sasa na ampitishe sehemu mbalimbali ili akafanye kazi. Akaendelea na masomo huko Roma, Italia, mwaka 1991 mpaka 1997, miaka mingi ya kutosha. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Tomasi wa Aquino huko Itali pamoja na chuo kikuu cha Laterani. Sasa jamaa huyu Denis hakuwa na la kusema tena, akaamua kuolewa na Kristo mwenyewe, mchumba mwaminifu. Akaweka nadhiri katika shirika la damu takatifu na au damu takatifu au damu azizi ile ambayo ilitoka pale alipochomwa ubavu Bwana wetu Yesu Kristo, mara ikatoka nini? Damu na maji. Basi na huko zikatoka sakramenti za kanisa, ambayo mojawapo ni hii sakramenti ya daraja la takatifu ya upadre. Basi ndugu zangu, naona ndiyo maana anapenda sana ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu, anapenda sana heshima kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Anaweka nadhiri hizo za daima akimuomba moyo mtakatifu wa Yesu aendelee kumlinda. Tangu tarehe 2 mwezi wa 7 1996 akapewa sasa daraja ya ushemasi. Akaanza kuitwa sio Denisi tena, anaitwa Shemasi Denisi. Na tarehe ya 5 mwezi wa 10 1996, na baadaye ushemasi ndio ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 10 96, na baadaye akatunukiwa daraja la upadre huko Roma tarehe ya 5 mwezi wa 4 1997. Hongera sana Padre Denis. Sasa tangu wakati huu haitwi tena Denisi. Yule Denisi amepita pale. Au kule kwa Denisi, hapana. Kwa nani? Kwa Padre Denisi. Tena unasema kwa Baba Padre Denisi. Tangu wakati huo sasa heshima yako baba unaitwa Padre Denis. Baba Padre Denis. Huyu basi ni padri, ni kuhani kwa mfano wa nani? Kumbe mnajua, kwa mfano wa Melkisedeki na maisha ya Melkisedeki alivyomtumikia Mwenyezi Mungu kwa uaminifu. Kwa hiyo Denis huyu padri alianza kazi rasmi ya kuhubiri neno la Mungu, na hasa anahubiri juu ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu na upendo wetu sisi kwa Mungu tunaopaswa kuufanya. Na ndio sababu kama nilivyosema, Moyo Mtakatifu wa Yesu ndiyo kielelezo, ndiyo chemichemi ya uzima, na Padre Denis akawa ndiyo sasa kazi kubwa aliyokabidhiwa na Bwana wetu Yesu Kristu, kueneza upendo wa Mungu kati yetu na kuwafundisha watu waweze kumjua Mungu, waweze kumpenda Mungu. Ndio amefundisha kwa muda wote huo, pamoja na changamoto pengine alizokutana nazo Baba Denis, lakini Mungu amekuwezesha, umeweza ukawa kweli chombo kilichotumika vizuri na chombo bora kabisa katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hongera sana baba. Basi ndugu zangu, nilimuona pia, nilibahatika mimi binafsi kuona utume wake na ulinifurahisha. Wakati fulani nikiwa paroko kule Sanya Juu, wakaniambia kuna padri mmoja wa shirika atakuja kutuendeshea kongamano la Charismatic. Nikamwambia ni padri nani? Basi wakanieleza. Sasa sikukumbuka kumbuka tena. Sasa nilipokuwa naangalia padri amekuja, nikaona Mchina ameingia. Ona Mchina ameingia, tukakumbushana, ala, habari za ndugu yangu mpendwa, ni wewe basi umeshakuwa chombo kikubwa namna hiyo, unatafuta kila mahali. Basi akaanza kazi ya kuhubiri. Kwa kweli sikuamini tena ni yule Mchina, Bali ni padri kweli kweli, kwa mfano wa Melkizedeki kuhani mkuu, na kwa mfano wa Yesu mwenyewe akifundisha watu kwa sauti ya mamlaka. Na kuna kitu alichokuwa anasema sema kwenye hilo kongamano, siku ya deliverance, deliverance, kila saa deliverance. Mpaka wale Wakristo wa Sanya wakamuita padri wa deliverance. Kwa sababu alikuwa anasema deliverance. Sasa deliverance ni nini sasa katika hili swala? Kumbe anataka kusema watu watafunguliwa, kuna siku ya watu kufunguliwa, kuachiwa na matakataka waliokuwa nayo na moyoni huko watafunguliwa yote, na yeye atawawekea mkono. Na kwa kweli ile siku ya deliverance ya kufunguliwa watu walifurahi na watu walitupa tupa mavitu ambayo yalikuwa sio salama kwao katika maisha ya kiroho. Kweli nilifurahi siku hiyo. Kwa hiyo nikaona kumbe huyu padri kweli alichapa kazi. Lazima tumshukuru Mungu pamoja na yeye. Sasa yeye baada ya, kwa vile anamshukuru Mungu kwa sababu amemwezesha kudumu katika majimbo mbalimbali katika utume wake. Amehudumu katika jimbo la Singida, amehudumu katika jimbo la Dodoma, amehudumu katika jimbo la Dar es Salaam, amehudumu katika jimbo la Ifakara na kule majimbo ya kule Italia. Akawa mwalimu wa mataifa. Hongera baba. Anawashukuru Baba Denis, anawashukuru wale wote waliomwezesha kufikia daraja la upadre. Ameniambia hivyo, na furaha alionayo ni kuwashukuru wale wote waliomwezesha. Kwa vile kama uko hapa na ulimwezesha, anakushukuru sana. Akafikia daraja ya upadre. Anawashukuru wale wote waliomsaidia akafanya kazi ya utume wake salama. Nafikiri anazungumza juu ya mapadri wenzake wa shirika, mkuu wa shirika pamoja na uongozi wa shirika na wale wote waliofanya nao kazi na wengine wote wanaomwezesha, kwa sababu bila hivyo asingeweza kufanya kazi katika utulivu. Anawashukuru wote na waliomsaidia wakamwezesha akaifikia hii jubilei ya miaka 25. Na zaidi kama nilivyosema, alijenga maisha yake tangu ule mwanzoni, miaka 62 ya kuzaliwa. Hongera sana, hongera sana Baba Padre. Kwa kweli ni miaka 62, lakini bado wewe ni mbichi katika utume. Unaonekana bado ni kijana kweli kabisa. Tunakuombea sisi ili Mwenyezi Mungu akusaidie na moyo mtakatifu wa Yesu ulioupenda uweze kuendelea na utume wako na uendelee katika huduma hii ya awamu ya pili ya huduma za upadri katika kanisa kuelekea miaka 50 ya utume wako. Ndugu zangu, hii ndiyo historia fupi ya huyu baba yetu Padre Denis. Je, hamuoni hapo ni mkono wa Mungu ulikuwa naye au hapana? Kwa nini asifurahi? Kwa nini asimshukuru Mungu? Kwa nini tusiungane naye kumshukuru Mungu? Ndio hivyo. Upadri ni zawadi aliyopewa na Mungu. Upadri ni zawadi katika jamii ya watu walioumbwa na Mungu. Bila padre hapa duniani hakuna maadhimisho ya sakramenti yoyote. Uongo kweli? Kama hakuna padri, hamwezi kupata ubatizo, hamwezi kupata ekaristi, hamwezi kupata kitubio, hamwezi kupata kipaimara, hamwezi kupata daraja takatifu, hamwezi kupata